Zoezi la kukusanya maoni kuhusu hatma ya hazina ya CDF limeendelea sehemu mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Nakuru, wakazi wa maeneo bunge ya Nakuru Magharibi, Bahati na Njoro wametoa maoni tofauti kuhusiana na mustakabali wa hazina hii. Zoezi la kukusanya maoni kwenye maeneo bunge yote 290 linaendelea, kama anavyotuarifu sasa Maryanne Nyambura.
Ile inatosha.
Zoezi la kukusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na hazina ya CDF limeendelea kwa siku ya pili sasa. Hatma ya hazina za NG-CDF, NGAAF na ile ya utendakazi wa maseneta ikiwa mikononi mwao. Jijini Nakuru, wakazi walimiminika kwenye afisi za CDF kutoa maoni yao, wakionekana kuelewa umuhimu.
Na tunaona hapa kwa CDF, one on one we are able to access our MP anytime. Na tumeona mambo ambayo tumesaidiwa sana na CDF. Kwanza walemavu. I'm here because of the disability. People with disability have been able to access the funds so easily. Actually, are given 100%.
Tuende tuiweke kwa sheria. In fact, hata ile pesa inakuja to CDF, ile percentage ni kidogo. Natakikana hata kama ingepatikana tuongeze ikue, kwa sababu watoto wala hawajiwezi, wanatoka poor families, they depend on CDF.
Eneo bunge la Bahati, wakazi walieleza maendeleo walioyaona katika eneo lao na kutaka fedha hizi kusalia kwenye maeneo bunge.
What they are deficient in, what they have much, and they will be able to share whatever we have as a constituency relatively.
Wengi wanataka upande wa JSS, wazazi ambao wamekuwa wako na shida sana kwa sababu JSS haiko included katika ile pesa ambazo tunapeana.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wanataka fedha za NG-CDF kuunganishwa.
Tuko hapa kusimama imara na kusema sisi tuna support CDF yetu na ing'olewi mahali popote, na tutakubali pesa yetu itolewe ndio iende counties. Hata county tumie pesa yao mzuri na sisi pesa yetu tumetumia mzuri.
Naiunga mkono CDF, lakini pia nina maoni ya kwamba bursaries zote kuanzia ya governor, ya women rep, ya MP na national government ziunganishwe, tuwe na free primary and secondary education.
Zoezi la kukusanya maoni litakamilika Jumatano. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.